Yesu ndiye amezaliwa, kuna baki kukufa, kuna baki na kufufuliwa.
Yesu yaravutse, ngo hasigaye gupfa, hasigaye no kuzuka.
Sasa unajiuliza sasa, ikiwa Yesu mpaka hivi angali mzima, manake ana umilele,
Ukibaza ngo nimba Yesu gushika ubu akiriho, nubwo ni uw'ibihe bidashira, Ni uw'ibihe bidashira.
ana umilele. Na kama ana umilele, make ni nani?
Nimba ari uw'ibihe bidashira, None yoba ari inde?
Kwa sababu hii andiko inayosema atakufa na atafufuka, na kama yatimilika, manake ana umilele.
Kuko icanditswe kivuga ngo azopfa yongere azuke, nimba bitarashika, Yesu ura n'uw'ibihe bidashira.
Sasa na utatupatia andiko atakuja namna gani?
Uca uduhe icanditswe, mbega azoza gute?
Kwa sababu alikuja kuzaliwa na Maria
Kuko yaraje avyagwa na Mariya,
na akaishi duniani.
Aca arabaho mw'isi.
Qur'an akasema akapelekwa mbinguni, na Wakristo akasema akafa, akakafa, akafa, akafufuka, akaenda mbinguni.
Korani ikivuga ngo aca agenda mw'ijuru, n'abakristo bakavuga ngo aca arapfa, Arazuka aja mw'ijuru.
Sasa ikiwa kama ana umilele mbinguni,
Nimba afise rero ari uw'ibihe bidashira mw'ijuru, Ni ukuvuga ko ari Imana.
manake ni Mungu. Na unipatie sasa andiko jinsi Yesu atakuja, kwa sababu amekuja kwa njia ya kuzaliwa kwa Maria.
Umpere icanditswe ingene Yesu azoza, Kuko yaje mu buryo bwo kuvyagwa na Bikira Mariya.
Sasa hii wakati atakuja kufa, je, atakuja kama ataanguka kama parakomando
Rero ingene arazopfa, azokoroka nk'uparakomando canke bizogenda gute?
ama atakuwa aje? Mtu ambie, ili akuje tena duniani akuje kufa, itakuwa aje?
Mutubarire. Kugira aze mw'isi aze gupfa, Bizogenda gute?
Nipatie utabiri, utakuwa aje?
Mumpe ubwo buhanuzi, bizogenda gute?
Haleluya!
Amina.
Kwa nini cha kwanza najiuliza, Waislamu unaposema mpinga Kristo,
None iyo abayisilamu muvuga ngo antikristo,
kwa nini mnasema mpinga Kristo? Kwa nini msiseme mpinga Muhammad?
Kubera iki muvuga antikristo mutavuga anti Muhammad?
Muhammad. Kwa nini msiseme anti Muhammad?
Kubera iki mutavuga anti Muhammad?
Sasa, Kwa nini awe antikristo?
Kubera iki aba antikristo?
Huyu Kristo ni nani?
Uyu Kristo ni nde?
Ili wampinge yeye, wasimpinge Muhammad.
Kugira ngo bamugwanye, Ntibagwanye Muhammad.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu yeye ni Mungu.
Kuko wowe ari Imana.
Ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Arimaso TV, arivyo Yesu arakiza, Himbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Arimaso TV.
Acha tujifunze tuone, je, Qur'ani inasema nini kuhusu kufa kwa Yesu?
Reka turabe mbega Korani ivuga iki ku bijanye n'urupfu rwa Yesu.
Qur'ani inatuonesha vizuri.
Korani iratwereka neza.
Ukisoma sura ya 19:33,
Harahiye noneho haratokombeye.
19:33. Hapa kuna maneno mazuri Waislamu wanayajua, lakini wanajikangala tu.
Atari amajambo meza cane atariko abayisilamu babandanya kwihagararako gusa.
33 inasema hivi: Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Haya ni maneno ni Yesu anasema. Anasema utabiri wa maisha yake.
Ati aro atanze ubuhanuzi ku buzima bwiwe.
Anasema na amani yako yalikuwa juu siku niliyozaliwa
Ati amahoro yari kuri jewe igihe navuka,
na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
ati n'igihe rero nzopfa, n'igihe nzozuka nkaba muzima.
Kuna vipindi vitatu Yesu anasema hapa.
Hari ibintu bitatu, ibihe bitatu Yesu avuze.
Kuna kipindi cha kwanza cha kuzaliwa, amezaliwa, na akasema kipindi cha pili cha kufa, na kipindi cha tatu cha kufufuliwa kuwa hai.
Igihe ca mbere co kuvuka, yaravutse, aravuga ngo igihe gikurikira nico gupfa, igihe ca gatatu nico kuzuka akaba muzima.
Ni utabiri Yesu anasema.
Ni ubuhanuzi Yesu avuze.
Na ukisoma Mathayo 16:21,
Usomye Matayo 16:21,
anasema ni lazima niende Yerusalemu, na huko nitawekwa kwenye mikono ya waandishi na makuhani,
ngo ni ngombwa ko nje Yerusalemu, kandi hariya nzoshigwa mu maboko y'abansi,
waandishi na makuhani, abaherezi n'abanditsi, Asema na nitakufa, baada ya siku 3 nitafufuka.
mu maboko y'abaherezi n'abanditsi, kandi nzopfa, nyuma y'iminsi 3 nzozuka.
Na hii utabiri inaambatana na Qur'an.
N'ubu ubuhanuzi nabwo kandi burahuje n'ubwa Korani, ariko abayisilamu bakavyanga.
Lakini Waislamu wanakataa. Lakini ukimuuliza Muislamu, kuna maneno hapo ukisoma hii 19:15 yake yanasema, na amani ilikuwa juu yangu yake siku aliyozaliwa na siku aliyokufa na siku atakayofufuliwa hai.
Ariko ubajije umuyisilamu,
Haya maneno ni maneno ya Yohana Mbatizaji.
Aya majambo nayo Yohana Umubatizi.
Yohana naye sema na amani ilikuwa juu yake siku aliyozaliwa na siku atakayefufuliwa, atakayekufa na atakayefufuliwa.
Yohana avuga ati amahoro yari kuri we igihe yavuka, n'igihe igihe azopfa n'igihe azozuka.
Na ukimuuliza Muislamu, je, haya maneno ya Yohana inayosemeka hapa, je, yametimilika?
Ubajije umuyisilamu, aya majambo ya Yohana avugwa ngaha yarashitse?
Atakwambia ndiyo, imetimilika.
Cabwira ati nivyo, yarashitse.
Je, haya ya Yesu?
Aya ya Yesu nayo?
Atakwambia bado yatimilika.
Ngo aya ntarashika.
Yesu ndiye amezaliwa, kuna baki kukufa, kuna baki na kufufuliwa.
Ngo Yesu yaravutse, ngo hasigaye gupfa, hasigaye no kuzuka.
Sasa unajiuliza sasa, ikiwa Yesu mpaka hivi angali mzima, manake ana umilele,
Ukibaza ngo nimba Yesu gushika ubu akiriho, nubwo ni uw'ibihe bidashira, ni uw'ibihe bidashira.
ana umilele. Na kama ana umilele, make ni nani?
Nimba ari uw'ibihe bidashira, none yoba ari inde?
Kwa sababu hii andiko inayosema atakufa na atafufuka, na kama yatimilika, manake ana umilele.
Kuko icanditswe kivuga ngo azopfa yongere azuke. Nimba bitarashika, Yesu ura n'uw'ibihe bidashira.
Sasa na utatupatia andiko atakuja namna gani?
Uca uduhe icanditswe, mbega azoza gute?
Kwa sababu alikuja kuzaliwa na Maria
Kuko yaraje avyagwa na Mariya,
na akaishi duniani.
Aca arabaho mw'isi.
Qur'an akasema akapelekwa mbinguni, na Wakristo akasema akafa, akakafa, akafa, akafufuka, akaenda mbinguni.
Korani ikivuga ngo aca agenda mw'ijuru, n'abakristo bakavuga ngo aca arapfa, arazuka aja mw'ijuru.
Sasa ikiwa kama ana umilele mbinguni,
Nimba afise rero ari uw'ibihe bidashira mw'ijuru, Ni ukuvuga ko ari Imana.
manake ni Mungu. Na unipatie sasa andiko jinsi Yesu atakuja, kwa sababu amekuja kwa njia ya kuzaliwa kwa Maria.
Umpere icanditswe ingene Yesu azoza, Kuko yaje mu buryo bwo kuvyagwa na Bikira Mariya.
Sasa hii wakati atakuja kufa, je, atakuja kama ataanguka kama parakomando
Rero ingene arazopfa, azokoroka nk'umuparakomando canke bizogenda gute?
ama atakuwa aje? Mtu ambie, ili akuje tena duniani akuje kufa, itakuwa aje?
Mutubarire. Kugira aze mw'isi aze gupfa, Bizogenda gute?
Nipatie utabiri, utakuwa aje?
Mumpe ubwo buhanuzi, bizogenda gute?
Haleluya!
Amina.
Atakuja aje? Utabiri gani? Tuambie, tupatie andiko jinsi Yesu atakuja tena duniani ili akufe kisha afufuke.
Bizogenda gute? N'ubuhanuzi nyabaki bubivuga icanditswe, ingene Yesu azoza mw'isi, hama apfe, hanyuma yongere azuke.
Ataanguka kama vile parakomando bu ama itakuwaje?
Azokoroka nk'umuparakomando pu, canke bizogenda gute?
Waislamu tujibu hapo, kwa sababu ya andiko kwa Yahya, kwa Yohana mnasema imetimilika,
Abayisilamu mutwishure ngaho, Kubera icanditswe ca Yohana muvuze ngo carashitse, ariko kwa Yesu muvuze ngo ntibirashika.
lakini kwa Yesu mnasema bado haijatimilika. Mnasema atakuja kuoa nini? Mtuambie atakuja namna gani?
Muvuga ngo azoza kurongora, azoza gute?
Hiyo ni swali nakwambia, mtuambie atakuja namna gani?
Aco ni ikibazo mbabajije, mutubwire ingene azoza.
Sisi tunasema kama Yesu amekuja akazaliwa na Maria, akaishi kwa akapigwa, akateswa, akatundikwa kwenye msalaba, akafa, akazikwa na akafufuka baada ya siku 40.
Twebwe turavuga ko Yesu yaje avyagwa, hanyuma arafatwa, arakubitwa, arabambwa ku musaraba, arapfa, arahambwa, hanyuma arazuka nyuma y'iminsi 3.
40 na siku 40 dunia akaenda mbinguni.
Nyuma y'iminsi 40 aca aragenda mw'ijuru.
Hiyo ni imani ya Kikristo.
Uko ni ukwizera kw'abakristo.
Sasa tunatamani mtupatie itakuwaje kuja kwa Yesu.
Mutubwire ingene bizogenda rero kuza kwa Yesu.
Na ukisoma ile 3:3:55 tuliyosoma mbele, wanasema Qur'ani inasema hivi 3:55. Hii andiko Waislamu wengi wanashindwa kuifafanua, lakini wenye akili zao wanaelewa kama haya maneno ni lazima yakuwe kweli. 3:55 naisoma 3:55. Najua huko ananifuatilia, huko ananielewa vizuri. Anasema kumbuke Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui. Wanatia kwenye bracket, wanatia kwenye mabano, wanasema hawatakuua hao maadui, lakini wanasema aseme nitakutimizia muda wako wa kuishi. Hivi mimi nikwambie kama nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Ati uje nkubwiye ko nzokuzigamira umunsi wawe wo kubaho, Woca uvuga ngo iki?
wewe utasema nini? Si maki unataka kuniua?
Ni ukuvuga ko ushaka kunyica.
Sasa Qur'ani Allah anasema wewe Isa, nitakutimizia muda wako wa kuishi. Manake hapa Isa amekufa.
Ni ukuvuga ko ngaha Isa yarapfuye.
Sasa kuna Waislamu wengi
Urashaka gusubiramo aka kantu?
Aseme andiko nasema ni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Ngo aha rero Imana ikibwira rero Isa ati jewe nzoheraheza igihe cawe co kubaho.
Inamaanisha Isa atakufa.
Vyerekana Vyerekana ko Isa azopfa.
Sasa wengi wanapenda kutafsiri sana hiyo andiko ya kusema kama hii kutimizia mtu muda wa kuishi, aseme Isa amesinzia, si kufa, bali alimsinzirisha tu.
Ngo aha bashaka kuvuga ko Isa yoba Imana yo yaramusinzirije gusa.
Lakini unapoambia mtu utakutimizia muda wa kuishi, hapo ni kufa, Ni kufa kabisa.
Ariko ubwiye umuntu ngo nzoheraheza igihe cyawe cyo kubaho, ni ugupfa.
Hii andiko inanipatia kabisa, na ukisoma matafsiri tofauti inaonyesha kama anasema hivi, ukisoma hii tafsiri ya hii andiko, aseme na amesema mwenye Almufradak katika kulifasiri hilo tamko la mutawafika, manake ndio muda wako kuishi, kuwa Ibn Abbas amelifasiri hivi kuwa alimfisha kisha akamfufua. Alimfisha Isa kisha akamfufua.
Yaramwishe Isa yongera aramuzura.
Ibn Abbas ni mmoja wao alitembea pamoja na Muhammad.
Ubu Ibn Abbas ni umwe mu bagendanye na Muhammad.
Alifasiri hii andiko ya kusema nitakufisha, nitakumalizia muda wako wa kuishi.
Yasiguye iki canditswe Asigura ahantu havuga ngo nzoheraheza igihe cyawe cyo kubaho.
Anasema kama ni kusema alimfisha
Aca asobanura avuga ngo ni ukuvuga ko yamwishe Hanyuma yongera aramuzura.
na akamfufua. Inamaanisha kama Qur'ani inaamini kama Yesu amekufa.
Yerekana ko Korani irizera neza ko Yesu yapfuye.
Hata nikuongeze kina andiko
Reka ndakongere iri kindi canditswe.
5:117.
5:117.
5:117 inasema nini? Qur'ani 5:117. Waislamu, mimi niko hapa ili nikufundishe ili upate kuelewa. 5:117 inasema hivi, 500 sura ya 5:117 inasema sikuambia lolote ila yale mlioniamurisha, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponikamilishia muda wangu, wewe ukawa mchungaji juu yao. Hapa neno inaonyesha kama asema wakati walimkamilisha muda wa Isa kuishi duniani,
Ataberekana ko igihe rero baheraheza umwanya wo kubaho kwa Isa mw'isi,
Allah akabakia mlinzi juu yao.
Ngo Allah yagumye ari
Mlinzi, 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 cyangwa
ari umurinzi canke umunyezamu wabo.
Sasa hapo inaonyesha kama Isa alisema kama wakati ulinifisha wewe,
Ati aha rero Isa avuze ngo igihe wanyica wewe,
wewe ukabakia juu yao.
Wowe ukaguma uri ucunze.
Sasa kama Waislamu wanakataa,
Nimba abamizirima bavyanka,
kwa nini hizi andiko?
Kubera iki ibi vyanditswe?
Biblia inasema wewe umenitimizia muda wangu wa kuishi duniani.
Wewe waheraheje imyanya yanje kubaho mw'isi.
Na kama unapoambia mtu kumalizia muda wake wa duniani,
None iyo ubwiye umuntu ngo uheraheje ibihe vyiwe vyo kubaho mw'isi, si ugupfa?
Si ni kufa? Ni kufa.
Ni ugupfa.
Waislamu, unajua kuna makundi za Waislamu wanakataa sana ya kusema kama Yesu hakukufa, na kuna wengine wanasema Yesu amekufa, lakini amekufia India huko na kazikwa huko, Iko kama Tashmiri kama wapi huko ndio amezikwa.
Abayisilamu, turazi ko hari imigwi y'abayisilamu ivuga ko Yesu atapfuye, Hari abandi bavuga ngo yarapfuye, ariko yapfiriye mu Buhindi, bamuhamba mu Buhindi. Ari Tashmiri niho yahambwe.
Sasa unakuta kuna mambo yanaingiana sana katika Uislamu, lakini mimi natamani nikuingize kwenye Qur'ani,
Hari ibintu vyinjirana cane mu Bayisilamu. Ariko ngomba nkwinjize muri Korani, ubone Korani ivuga iki,
uone Qur'ani inasema nini ya kusema kama Yesu walimmalizia muda wake wa kuishi, manake walimuua.
ubone ko Yesu baheraheje ibihe vyiwe vyo kubaho, ni ukuvuga baramwishe.
Nataka kuongezea ingine andiko ili upate kuelewa.
Ngomba nkongere ikindi canditswe kugira ngo ushobore gutahura.
Ukisoma hii 4:157,
4:57.
Natamani tuelewe hapa 5:157, 5:155, 150, ine, sorry, 4:157, sura ya 4:157 inasema hivi: na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, Hii ni andiko Waislamu wanapenda kusimamia, na hakuna sehemu ingine wanaonesha kama Yesu hajakufa.
Iki ni icanditswe abayisilamu bakunda guhagararako. Nta handi hantu berekana ko Yesu atarapfa.
Ni hii wanapenda kusimamia, lakini nataka kuonesha sura, nataka kuonesha kitu kimoja cha ajabu na utashangaa.
Naha bakunda guhagarara. Ngomba nkwereke ikintu c'igitangaza uraza gutangara.
Ase, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Ngo twebwe twaramwishe Masiya Isa, umwana wa Mariya, intumwa y'Imana. Ngo ntibamwishe, ntibamubamvye, ariko
wala hawakumsulubu, bali walimbabashiwa mtu mwingine,
habambwe uwundi muntu, bakibaza ko ari umuhanuzi Yesu.
wakazani ni Nabii Isa. Na kwa hakika wale walio kathitalifiana katika hiyo ya kuwa Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kuuawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua. Unasikia, hii ni andiko wanapenda kusimamia kama hawakumuua Isa.
Ata nta bantu bakunda guhagarara ngo ntibamwishe Isa.
Sasa kuna kitu nataka nikufunulie hapa, kitu kimoja.
Hari ikintu ngomba ndaguhishurire ngaha.
Ikiwa kama wasema hawakumuua wakababaisha mtu mwingine,
Nimba bavuga ngo ntiyapfuye, ngo bashizeho uwundi,
sasa huyu mtu alimbabaishia, kwa nini aenda kufa sasa msalabani?
Uyu wundi nawe yagiye gupfira iki ku musaraba?
Kwa sababu kama Isa angitarajiwa kwenda kufa msalabani,
Kubera Yesu yategerezwa kuja ku musaraba,
sasa wakakamata wakampatia sura, wakawapatia mtu mwingine akaenda kufa nafasi ya Isa.
ngo baca babaha uwundi, ngo aca agenda gupfa mu gishingo ca Isa.
Sasa ule mtu ameenda kufa kwa nini?
None urya muntu yagiye gupfira iki?
Kwa sababu kufa kwa Isa kulikuwa na sababu.
Kuko gupfa kwa Yesu kwari gufise intumbero.
Sasa huyu anaenda kufa kwa nini?
Uwe yapfuye kubera iki?
Na cha pili, huyu mwenye waliobabaishia alikuwa ni nani?
Ca kabiri, uyu rero barenganije hama agapfa ninde?
Alikuwa ni nani?
Ninde?
Na ukiuliza Waislamu wengi, wamoja wanasema alikuwa Simoni wa Kireni, wengine wanasema alikuwa ni Yuda, lakini hakuna uhakika.
Ubaje abayisilamu benshi, bavuga ngo yari Simoni Umunyakurene, abandi ngo yari Yuda, ariko nta kuri bafise.
Sasa huyu ataenda kufa pale kwa nini?
Ubu aja gupfa hajya kubera iki?
Akasema hawakumuua.
Ngo agaca ngo ntibamwishe.
Maanake kulikuwa mpango wa kumuua,
Nuko hariho umupango wo kumwica.
na ndio maana zile aya zilizotangulia zinaonyesha kama Yesu alikuwa na mpango wa kufa, na hii ikakuja kwa aya ya kupinga,
Nico gituma irya mirongo itangura yerekana ko Yesu yari rwo gupfa, iyi nayo kija kubigwanya, ivuga ko batamwishe.
ya kusema kama hawakumuua. Sasa swali, huyu mwenye alienda kuua, kwa nini wamuue?
Rero ikibazo, ubu bari bagiye kwica, kubera iki bamwica?
Na anakufa kwa sababu gani?
Apfa kubera iki?
Hiyo ni swali natamani Muislamu paswe kujua.
Ni ikibazo nshaka umuyisilamu nyishura.
Na ni kwa nini Mungu afanye hii mambo hayo ya kusema awadanganye watu wapeleke sura ya mtu mwingine nafasi ya kuwa Isa?
Ni ikihe cotuma Imana ibesha abantu ngo bajane uwundi muntu mw'ishusho y'uwundi muntu mu gishingo ca Isa?
Sa kwa nini Allah alifanya hivyo kudanganya sura ya mtu mwingine? Ikiwa kama Allah alikuwa na mamlaka ya kumponyesha Isa,
Nimba Imana yari ifise ubushobozi bwo gukiza Isa, ntiyari kumukiza gusa atagiye guhenda abantu mw'ishusho y'uwundi muntu?
sangemponyesha tu bila kwenda kudanganya kwa sura ya mtu mwingine. Sasa huyu amekufia nani?
Uyu nawe yapfiriye nde?
Na nini amekufia?
Yapfiriye iki?
Na ni nani?
Yapfiriye iki canke ninde?
Mtuambie huyu mwenye alibabashwa ni nani?
Mutubwire uyu muntu ninde?
Waislamu, haya ni maneno nawapatia ya kweli katika Qur'an.
Aya n'amajambo yo kwirinda bahaye muri Korani.
Ukisoma 21 kuonesha kama hii andiko yenye tunatoka kusoma hapa kama haina msingi mkubwa ya kushikamana nayo. Sura 21 aya yake 34 inasema nini? 34 inasema nini? Inasema 21:34 inasema, nasi hatukumfanya mwanadamu yoyote wa kabla yako aishi milele. Basi kama ukifa wewe, hao wataishi milele? Hii ni kama ni swali nasema hapa. Allah anasema, anasema akufanya mwanadamu aishi milele.
Aha aravuga ngo Ngo ntiyatumye umuntu abaho ibihe bidashira.
Hakuna mwanadamu ataishi milele.
Ngo nta mwana w'umuntu azobaho ibihe bidashira.
Akamwambia sema kama ukifa wewe, wao wataishi milele. Ikiwa wewe Muhammad umekufa, sasa wengine wataishi milele.
Ngo niwe Muhammad uramutse upfuye, ngo abandi bobaho ibihe bidashira.
Hapo anaonyesha kama Muhammad atakufa.
Aha vyerekana ko Muhammad azopfa.
Na kama utakufa, sasa wengine wataishi milele.
Kandi nimba upfuye, abandi bobaho ibihe bidashira.
Sasa tuseme sasa Yesu ni mwanadamu.
None Yesu ni umuntu.
Si wanasema ni mtu.
Ntuvuga ko Yesu ari umuntu?
Si wanasema ni nabii kama wengine.
Ntuvuga ko ari umuvugisha asanzwe?
Si mtume kama wengine.
Si intumwa nk'abandi?
Sasa nani sasa ataishi milele?
Ninde azobaho ibihe bidashira?
Kwa nini aishi milele?
Kubera ko abaho ibihe bidashira kandi ari umuntu nkanje canke nka wewe.
Na ni mtu kama mimi, kama wewe. Ni nabii kama Muhammad.
Ni umuvugishwa nka Muhammad.
Muhammad amekufa.
Muhammad yarapfuye.
Kwa nini sasa Isa aishi milele?
Kubera ko Isa abaho ibihe bidashira?
Na mpaka leo iko.
N'ubu aracariho.
Kwa nini?
Kubera iki?
Sasa naomba tukubaliane viwili.
Twemeranye ibintu bibiri.
Ukisema kama yeye anaishi mpaka sasa hivi na unasema kama atakuja kufa, nipatie andiko.
Uvuze ko akiriho gushika n'ubu, ukavuga ko azoza gupfa, Mpicanditswe.
Na kama hakuna andiko kwa jinsi atakuja kufa, manake yeye ana umilele.
Nimba atacanditswe c'ukuntu azoza gupfa, Ni ukuvuga ko afise ari uw'ibihe bidashira.
Na Akiwa na umilele, manake yeye ni Mungu.
Nimba ari uw'ibihe bidashira, Ni ukuvuga ko we ari Imana.
Qurani 21:34 inasema hakuna mwanadamu ataishi milele.
Korani ivuga ko ata muntu azobaho ibihe bidashira.
Hakuna mwanadamu ataishi milele.
Ntawe uzobaho ibihe bidashira.
Na ukisoma 345, Qurani 345, 345, 145 inasema 3 sura ya 345 inasema, na nafsi yote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya aliyowekwa. Aseme kila nafsi itakufa kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Ati ubugingo bwose buzopfa kubw'itegeko ry'Imana.
Ni Mungu anauisha nafsi.
Ni Imana yica ubugingo.
Sasa tunatuuliza sasa, ikiwa Isa mpaka leo angali mzima,
Tukibaza rero, nimba uyu Isa gushika ubu akiriho,
manake ana nafsi, si nafsi ya kibinadamu,
nuvuga nta mpwemu y'ikimuntu afise,
manake si binadamu, kwa sababu kila nafsi inapaswa kufa.
si umwana w'umuntu, Kuko umuntu wese azopfa.
Na ukisoma sura ya 21:35 anasema kila nafsi itaonja mauti.
Ngo rero aha bavuga ngo umuntu wese abwirizwa
21:35, sura 21:35. Acha nisome 21:35, wasiseme nasema maneno yangu ya mkichwa. 35 inasema hivi: kila nafsi itaonja mauti. Kila nafsi kila mtu atakufa.
Ngo umuntu wese azopfa.
Na ikiwa za kwa hiyo ukasema kila nafsi itaonja mauti, ni Qur'ani inasema 21 35.
Ati umuntu wese azopfa. Ni Korani ibivuga.
Sasa ikiwa Isa ni binadamu,
Nimba Isa ari umuntu,
kwa nini yeye asikose kuonja mauti?
Kubera iki wowe atopfa?
Swali langu na acha narudisha pale pale,
Ikibazo canje nkizanye hahandi.
Mnipatie andiko jinsi Yesu atarudia duniani ili akufe,
Mumpe icanditswe ingene Yesu azoza mw'isi kugira ngo apfe.
Mtupatie jinsi atakavyokuja, kwa sababu alikuja kwa neno kwa Mariamu,
Muduhe ingene azoza, kuko yaje mw'ijambo kwa Mariya, aravuka, Arabaho.
akazaliwa, akaishi. Sasa Waislamu wanasema akaenda mbinguni, na munakiri kama atakuja tena kufa duniani, ataoa na atakufa.
Hanyuma Abayisilamu bavuga ngo yaciye aja mw'ijuru. Kandi mwebwe muratura ko azoza hanyuma mw'isi arongore, hanyuma azopfa.
Sasa mtuambie atakuja namna gani? Kwa sababu utabiri wa katika Biblia, kitabu cha Isaya, anasema ona, bikira atabeba mimba
Mutubwire azoza gute? Kuko ubuhanuzi wo muri Bibiliya, muri Isaya, ngo raba inkumi izotwara inda kandi azovyara umwana azitwa Emmanuel.
na atazaa mwana, jina lake itakuwa Emmanuel. Hiyo ilikuwa njia ya kuja kwa Kristo duniani.
Iyo yari inzira yo kuza kwa Kristo mw'isi.
Sasa na nyinyi mkisema kama atarudia tena duniani, akuje kuoa na kufa, mtuambie atakuja kwa njia gani?
Muvuze ko azogaruka rero mw'isi, aze kurongora, hanyuma apfe, Mutubwire azoza mu nzira yahe?
Je, atakuja kama parakomando?
Azoza nk'umukomando?
Ni jeshi anatoka kwa ndege anashuka?
N'umusoda azokoroka mu ndege?
Mtuambie. Kwa sababu Arahiye.
Yewe, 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 yewe. Arahiye.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo nasema kila nafsi itaonja mauti.
Ati umuntu wese azokumviza ku rupfu.
Ikiwa mnasema kama Yesu ni mtu, ni nabii kama manabii wengine, manake ana nafsi, na hiyo nafsi ni lazima ionje mauti.
Nimba muvuga ko Yesu ari umuntu, ari umuvugishwa nk'abandi bavugishwa, ni ukuvuga ko ari umuntu, kandi uwo muntu ni ngombwa apfe.
Tukubaliane kama ni hivyo, manake amekufa kwa sababu ana nafsi.
Nimba ari ivyo, twemeranye ko yapfuye, Kuko afise ubugingo.
Na mkikataa Mkikataa kama hajakufa, manake yeye ana uhungu ndani, manake ni Mungu, ana umilele.
Muvuze ko atarapfa, ni ukuvuga ko afise ubumana muri we, n'Imana, N'uw'ibihe bidashira.
Nikupatia Qur'ani tena 80,
Ndaguhe Korani kandi.
Ukisoma 80 kuna maneno mazuri hapa. Qur'ani 80 tukianza mstari wa 19, tuangalie jinsi Allah anasema kuhusu binadamu. Ikiwa kama tunakubaliana hiyo Yesu ni binadamu, nabii kama nabii wengine, inamaanisha tuangalie ni nini kinayoendelea. Qur'ani 80 tukianza mstari wake wa 19 tunashuka mpaka mstari wake wa 22. Anasema hivi, 19 anasema hivi: kwa tone la manii amemuumba, akamuwezesha, akampa uweza. Hapa anasema mtu wote amezaliwa kwa tone la manii. Baba na mama wamekutanana, Kisha mama akabeba ujauzito kupitia manii, sperm.
Ati aha vyerekana rero yuko umuntu we uwo ari we wese yavutse kubera ko habaye guhura k'umugabo n'umugore.
Qur'ani inasema ni kupitia manii mtu ameumbwa.
Atavyerekana yuko biciye mu guhuza k'umugabo n'umugore umuntu naho yaremewe.
Sasa tunajua kama Yesu tofauti na manii.
Turazi ko Yesu atandukanye n'ivyo.
Yeye sio manii iliingia kwa mwanamke ila Yesu azaliwa.
Ati Yesu si imbuto zaciye mu mugore kugira Yesu avuke.
Yeye ilikuwa ni neno
Yesu ryari ijambo ry'Imana Hama aravuka.
la Mungu na akazaliwa. Lakini Qur'an inasema mtu anazaliwa kwa manii.
Ati Korani yerekana ko umuntu yavutse kubera imbuto.
Sasa kwa hiyo huyu mtu amezaliwa, na ninyi mnasema Yesu naye pia amezaliwa, na ni mtu kama mtu mwenye alikuwa na manii,
Uyu muntu we yavutse, kandi muvuga ko na Yesu yavutse, kandi mubona umuntu nawe yavutse mu mbuto,
hata kama ametofautisha kwa jinsi ya manii na neno.
Naho yatandukanijwe mu buryo bw'imbuto n'ijambo.
Sasa Qur'ani akasema hivyo, kwa toni la manii amemuumba, akamwezesha, akampa uweza. 20 anasema hivi, kisha akamfanyia njia nyepesi ya kufanya mambo yote. Sasa mtu anapozaliwa, kisha Mwenyezi Mungu anampatia wepesi wa kufanya mambo yote katika dunia.
Ati uwo muntu yavutse muri ubwo buryo, hama mugaca muvuga ko Imana yaciye imworohereza gukora ibintu vyose, ikintu cose mw'isi.
Kila kitu duniani anafanya kila kitu. 21 anasema kisha akamficha na kumwekea kaburini. Kisha baada ya pale atamwekea na wakati wake wa kufa. Maana kaburini make ni wakati wa kufa,
Ati hanyuma rero Imana ikimutegurira n'igihe ciwe co gupfa,
kwa sababu kutakuwa na kaburi yake atakuwa pale.
kubera urumva n'imva yiwe yari harya.
Kisha 22 anasema kisha apendapo atamfufua.
Ati hanyuma rero abishatse azomuzura.
Unasikia, huyu ni mtu mwenye amezaliwa na manii.
Uyu ni umuntu yavutse mu buryo bw'imbuto.
Mungu amempatia uweza, baba na mama wanakutanana, anazaa mtu.
Ati hanyuma rero Imana yamuhaye ubushobozi bwa papa na se,
Na Mungu akampatia urahisi wote katika ulimwengu, na akampatia na wakati wake wa kuishi, na anakufa, kisha anasubiria wakati wa kumfufua.
Imana ikimworohereza ibintu byose mw'isi, imuha n'umwanya wo kubaho, hanyuma arapfa, hanyuma arindira igihe cyo kuzuka.
Hiyo ni Qur'ani.
Iyo ni Korani.
Sasa ikiwa mnasema Yesu na yeye ni mtu, manake naye anafata mlolongo kama huu ya kusema naye alikuwa katika duniani, hata kama kuzaliwa katika manii, lakini alikuwa duniani
Nimba muvuga ko Yesu nawe ari umuntu, nawe ari muri uwo murongo nyene, Amwemeza ko yaje mw'isi naho atavutse mu buryo bw'imbuto z'umugabo n'umugore, ariko yaraje mw'isi arabaho,
na akaishi, na kukakuwa wakati wake wa kaburi,
hanyuma haba mu gihe ciwe c'imva,
na kwa wakati wake wa kufufuliwa.
hanyuma akaba n'igihe ciwe co kuzuka.
Sasa mtuambie sasa, ikiwa kama Yesu na yeye ni kweli kama haya mambo yote haikumpata yeye, kama haikumpata yeye, maanake yeye si mtu wa kawaida, maanake yeye si mtu wa kawaida.
Mutubwire nimba Yesu vy'ukuri ibi vyose Yesu bitamufashe, nimba bitamufashe, kuko atari umuntu asanzwe, Nuko ko atari umuntu asanzwe.
Lakini kila mtu alipita katika haya, Na ndio maana ukimuuliza, je, haya ye utabiri wa Yohana kwa kusema amezaliwa, amekufa na amefufuliwa umetimilika?
Umuntu wese yaciye muri ibi.
Kwa sababu Allah amepangilia huyu mtindo wote pia kwa Yohana na kwa watu wengine wote. Sasa ikiwa kwa Yesu haya hayamuoni, manake yeye ni Mungu, Na kama yeye si Mungu, manake haya yote itamfuata.
Nimba Yesu ibi vyose bitamufata, wewe ni Imana. Nimba atari Imana, ibi vyose bica bimufata.
Manake Yesu amekufa na akafufuliwa.
Nuko Yesu yarapfuye, hama aca arazuka.
Haleluya!
Amen.
Hata nikufunulie, nataka nikufunulie ingine siri kubwa. Ukisoma sura ya 8:17, sura ya 8:17 inasema hivi, 18:17 inasema hivi. Inataka kuonyesha kama Qur'ani inaonyesha vizuri kama kila kitu kimefanyika. Ikiwa unasema Yesu ni mtu kama kawaida, kama wengine wote, na nabii, inamaanisha mambo yote tunayoongea hapa yalimpata Yesu, maanake amekufa na akafufuka.
Rero naho uvuga ngo Yesu n'umuntu nk'abandi, vyerekana ko Yesu yapfuye akongera akazuka.
8:17 inasema nini? 8:17, sura 8:17 yake inasema nini? Sura ya 8:17, yes, 17 inasema hivi: hamkuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliwaua, na hukutupa wewe mtume ule mchanga wa katika ngao la mkono wao. Akasema hamkuwaua nyinyi, bali ni Mwenyezi Mungu.
Ati mwebwe simwe mwabishe, ariko ni Imana.
Na hapo inaonyesha kama mtu akifa ni Mwenyezi Mungu anakufa.
Vyerekana ko iyo umuntu apfuye ni Imana.
Na hapo ukisoma hii mistari hapa ni wakati Anasema kusema wanabii waliuawa.
Ati rero imirongo Ati nabasha igihe abavugishwa rero ngo bicwa.
Na ikiwa wanabii waliuawa, si wale waliuawa nabii, bali ni Mwenyezi Mungu aliwaua, kwa sababu ni yeye aliamuru wafe,
Nimba abavugishwa barishwe, si barya bishe abavugishwa, ahubwo n'Imana yabishe, kuko niwe yategetse ko bapfa, Niwe yategetse bapfe.
aliamuru wafe. Na ndio maana akasema ikiwa kama Isa na yeye amekufa, kwa sababu Allah ameamuru naye afe.
Ico tuvuga nimba Isa yarapfuye, Nuko Allah yaretse ko apfa.
Ikiwa mkisema kama yeye haiko miongoni wa wale waliouawa, maanake yeye ni Mungu.
Muvuze ngo ntari muri barya bishwe, Nuko ko ari Imana.
Hii andiko ya 8:17 inaonyesha kama manabii wote walikufa na waliuawa na Mungu.
Rero aha anyi Korani ivuga ko bavugishwa bose bapfuye bishwe n'Imana.
Waliuawa na Mungu.
Bishwe n'Imana.
Ni Mungu ndio ameamuru akufe.
Ni Imana yategetse ko bapfa.
Kwa hiyo Qur'ani inaonyesha kama Isa amekufa, ndugu yangu,
Rero Korani, mwene data, yerekana ko Isa yapfuye.
na inatuomba kama kwa sababu ya hiyo maandiko tuliyosoma ya kuonyesha kama ni lazima mtu akiwa na mwili atapitia haya na atakufa.
Ati ivyanditswe vyerekanye yuko ni ngombwa umwana w'umuntu ace muri ibi kandi apfe.
Na akiwa na mwili wa kibinadamu ni lazima atakufa.
Afise umubiri w'umuntu, ni ngombwa apfe.
Kwa hiyo nitamani kuonyesha kama haya mambo nayosoma ndani ya Qur'ani uyachukulie, na nimekupatia mistari uyapitie na wewe kuisoma katika Qur'ani yako, na unipatie maswali kama jinsi unavyokusudia.
Atanashatse kukwereka kugira ngo nawe ibi inya ubifate nka nkama, nawe ugende ubikurikirane.
Ni hapo kuonyesha kama Kristo katika Biblia amekufa na akafufuka baada ya siku 3.
Ati muri Bibiliya Kristo yarapfuye arazuka mu minsi 3.
Na Qur'ani inaonyesha kama ni kweli amekufa kwa sababu alikuwa na damu ndani mwake na akakufa na akafufuka.
Na Qur'an kiravuga ngo ni ivy'ukuri yarapfuye ko yari umuntu, yarafise ubumuntu muri we, arapfa arazuka.
Mimi nimeonyesha zaidi ya nimeonyesha zaidi ya mistari zaidi ya 10
Nakweretse imirongo irenga 10
yanaonyesha kama alikuwa binadamu na lazima akufa.
yerekana ko yari umuntu, hama ni ngombwa apfe.
Na kuna mstari mmoja tu unaonyesha kama hawakumuua, hawakumsulubu, walimsababa, ni ule mmoja tu, lakini zingine zote zinaonyesha kama ni binadamu, ni lazima apate kufa.
Hari umurongo umwe werekana ko batamwishe, ntibamubambye, ni uwo wonyene. Iyindi yose yerekana ko ari umuntu, ni ngombwa yabwirizwa gupfa.
Sasa utachagua Qur'ani yako ni mstari mmoja,
Wewe rero wewe rero raba muri Korani yawe ni umurongo umwe,
na ingine yote inaonyesha kama yeye amekufa.
Iyindi yose yerekana ko yapfuye.
Sasa ni kwako sasa kuangalia kukubaliana na mimi ama kukatana na mimi.
Ni wewe ubwawe kuraba ukemeranya nanje.
Kwa hiyo nasubiria maswali zako na Mungu akubariki.
Kubw'ivyo ndarindiriye ibibazo byawe kandi Imana iguhezagire.
Somo la kufuata tutaenda kuona
Mu nyigisho zikurikira tuzoraba ubushobozi bwa Bibiliya
uwezo wa Biblia na chimbuko lake, Ngomoko, chimbuko la Biblia na chimbuko la kwake, na pia ama tutaenda kuona pia utume wa Muhammad.
n'inkomoko yayo, inkomoko yayo. Kandi tuzoraba ubutumwa bwa Muhammad.
Muhammad, je, ni mtume kabisa, ni nabii?
Mbega Muhammad vy'ukuri ni intumwa Umuvugishwa?
Kulingana na Qur'an.
Bivanye Tuzobirabira hamwe ivyo.
Kulingana na Qur'an. Tuone namna gani Muhammad alichanga mambo mengi sana, na itakuwa faida kwako.
Turabe ingene Muhammad yavanze ibintu vyinshi cane. Hama izoba ari inyungu kuri wewe.
Na Bwana Yesu akubariki.
Imana iguhezagire.
Asante. Kama kuna swali unaweza kuuliza.
Bakunzi ba Arimaso TV, ibintu na Rwanda babwire ko bikomeye cyane, ibintu birashushe, hahiye, hatokombeye, ivumbi yatumutse, umuriro uraka, sishobora kubabwira ibintu ngene vyari bimeze. Mwene data mu Isilamu dukurikirana, akira Yesu nk'umwami n'umukiza, ntaco bizoba bitwaye. Kurikirana Kristo, uwo azoza guca imanza. So acha tuwache uandike mu comment, Tutakuya kufuatilia maswali baadaye.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa, asante, hakuna shida.
Bakunzi ba Arimaso TV, rero naha duheraheje kino kiganiro. Rero mugire aho muba mwubahwe. Tubashimiye ko mwariko muradukurikirana neza, muduteze amaso n'amatwi. Yesu abahe umugisha, mugire aho muba mwubahwe. Nirihe jambo ubabwira mu kubasezera?
Mimi nawapenda sana ndugu zangu Waislamu na Wakristo, na haya maandiko tunayosoma ni ya Qur'ani, si maneno nilitosha kwa kichwa changu. Naona nimetoa mistari ili na nyinyi mpate nafasi ya kutafakari. Kenye mimi naweza kuomba ndugu yangu Muislamu, usichukulie haya kama vile kawaida tu, lakini natamani utafakari na usichukulie kwa misingi ya imani kusema kwa sababu mimi nimezaliwa kwa dini, baba yangu ni Muislamu, babu yangu alikuwa Muislamu, sasa ni lazima na mimi niendelee kuwa Muislamu. Lakini natamani kuweka nafasi utafakari haya tunayosema kulingana na Qur'ani, kwa sababu maneno tunayosema yanatokana kwenye kitabu chako cha Qur'ani.
Si mambo ya tosha kwenye vichwa vyetu, bali tunasoma katika Qur'ani, na tunatamani uchukue nafasi na wewe ya kutafakari na usifanye mambo ya ushabiki kwa sababu unapenda dini. Hapana, lakini ikae chini utafakari, na ni hapo utaona mwelekeo vizuri, kwa sababu siku ya hukumu hautasimama na baba yako, siku ya hukumu hautasimama na babu yako, utasimama peke yako. Kila mtu atasimama. Na Waislamu wanasema sali kabla hujasaliwa, na ni wakati wako wa kuchukua maamuzi kwa muda huu. Uchukue maamuzi ya kutafakari ili uangalie, utie kwenye mzani ya mambo yenye unasikia na mambo yenye utakayosoma peke yako. Je, haya mambo kweli yako namna gani, na uyachukulie mwelekeo. Asante, natamani kushauria hivyo. Tuko pamoja, wewe subscribe na usiache ufuatie vipindi vingine vitakuwa baadaye ili uendelee kufaidika. Asante, ubarikiwe na ushare na watu wengine ili wapate kufaidika wote.
Ya. Murakoze cyane rero, ibe vyiza, amahoro y'Umwami Imana n'umugisha bibaboneke ko mu izina rya Yesu. Ciao ciao.
Sawa, asante.
Ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Arimaso TV, arivyo Yesu arakiza, Himbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Arimaso TV.